Faida zinazochukuliwa kwenye hadithi hii, faida ya kwanza anasema mashru'iyatul khutbati qa'iman wa ibahatu mukalamati al-khatibi. Al-Imam al-Bassam anasema faida ya kwanza kwamba ni sheria au inatakikana kuhutubu hali ya kuwa khatibu amesimama. Khutba inatakikana khatibu awe amesimama, na hili tuliona kule katika masala ya swala ya Ijumaa, babu salati aljumaa, tuliona maulama wanasema ni mustahab, ni jambo la kutakikana khatibu kuhutubu aliyekuwa amesimama, isipokuwa kwa dharura ya maradhi hawezi kusimama na hakuna mtu mwingine anaweza kuhutubu katika hali ya kukaa, lakini asli ni kuwa mtu amesimama. Faida hii tumeitolea wapi? Anas alisemaje? Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaimun yakhutubu. Bwana huyo aliingia na hali ya kuwa mtume wa Allah amesimama anahutubu. Kwa hiyo kumbe khutba takikanwa khatibu awe amesimama. Wa ibahatu mukalamati alkhatibi, pia ni halali yaruhusiwa kumsemesha khatibu, kwa sababu huyo bwana alimsemesha khatibu, sio nyinyi kuzungumza. Ndio yale makatazo tuliyoona kule, man qala li akhihi uskut faqad laghiba, au kama qala, mtu akimwambia ndugu yake nyamaza, huyo amecheza na anakosa thawabu nyingi za Ijumaa. Mpaka akakataza kuchezea ndevu, kuchezea mchanga hali ya kuwa unasikiliza khutba. Takana atulie makini kabisa namsikiliza khatibu, awe anamwangalia, asichezee ndevu. Akakataza kupachanisha vidole namna hii, ikahesabika ni mchezo pia. Utulivu wa hali ya juu katika khutba. Lakini wakati huo tunaona kupitia hadithi hii yafaa kumsemesha khatibu kwa haja kama hii, na hasa mtu ambaye hayupo kwenye khutba, kwa sababu huyo bwana hakuja kwenye Ijumaa yeye kuswali Ijumaa, wala alikuwa hajakaa kusikiliza khutba. Kwa hiyo mtu huyu anaweza kumsemesha khatibu, pengine ni msafiri, labda shekhe anahutubu hapa, wakaingia labda ndugu wametoka Tabora, wanapitiliza wanaenda zao kule, wakapaki gari yao, wanapita labda waenda kutawadha, wanaweza kumsemesha khatibu kwa sababu wao sio maamuma wala hawana muda na Ijumaa, wao ni wasafiri. Wao wanaruhusiwa kumsemesha khatibu kwa kumsalimia, wakapita wakaenda kutawadha huko. Wakati wanarudi, haya bwana, inshallah bwana, ndio tunaenda. Sawa, sababu wao hawapo kwenye Ijumaa, wao ni watu wana shughuli zao. Na huyo bwana alitoka huko vijijini, kaja kwa lengo lake kumuomba bwana mtume aombee mvua, hajaja kuswali Ijumaa. Nyinyi na Ijumaa yenu endeleeni nayo. Ndio maana alikuja akasimama, akamuelekea, akamwambia jambo lake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba. Wataqaddama fi aljum'ati hadha albahthu, Sheikh anasema na katika mlango wa Ijumaa bahthi hii au research hii imetangulia huku tulihitaji. Faida ya pili, mashru'iyatul istisqa'i fi alkhutba, kwamba ni sunna kuomba mvua katikati ya khutba au katika khutba. Tuliona mvua inaweza ikaombwa kupitia mitindo mingapi? Nani anakumbuka? Kuna mitindo mingapi ya kuomba mvua? Mingapi? Mitatu. Barakallahu fik. Wa kwanza swala ya istisqa ambayo inaswaliwa kwenye musalla uwanjani. Ya pili kama hii kwenye khutba. Hadithi ya kwanza ilikuwa ni kwenye uwanja, istisqa, swala ya istisqa. Hiyo ni namna ya kwanza ya kuomba mvua. Namna ya pili ni khatibu akiwa kwenye khutba, ima mwishoni pale wakati anahitimisha khutba au katikati, ni sunna kunyanyua mikono akasema Allahumma aghithna mara tatu. Na hii tutaona ndio sehemu ambayo mtu anaruhusiwa kuitikia amin ikasikika na kunyosha mikono. Sehemu ya tatu au aina ya tatu ni kumwomba Allah mtu mmoja mmoja.
Ima kwenye sijida au baada ya rakaa mbili, qiyamu laili, kila mtu kumwomba Allah awanyeshelezee mvua. Waqtasara alaiha Abu Hanifa, Shekh anasema na aina hii ya kuomba mvua kwenye hutuba ndiyo ametoshelezeka nayo alimamu Abu Hanifa, biduni salatin, pasi na swala. Madhehebu ya Abu Hanifa namna ya kuomba mvua ni hiyo, ni moja kwenye hutuba peke yake. Swala hadithi haikumfikia kwamba kuna swala ya kuomba mvua uwanjani. Waljumhuru, Sheikh anasema na kundi kubwa la maulama, ala anna alistisqaa, wanaona kwamba jambo la kuomba mvua yakunu bisalatin khassa, linafanyika kwa swala maalumu tuliyoiona, wa khutbati aljumaa, pia kwa khutba ya Ijumaa, ndo namna ya pili hiyo. Wa fi duai wahdi, lakini pia katika dua mtu mmoja mmoja. Kwa ziko namna tatu za kuomba mvua: ima swala ambayo kama ni kwenye nchi ya Kiislamu ataitangaza mtawala kwenye daula yake kwamba Jumatano watu wote Waislamu wote waende katika miswala yao ya Idi kwa ajili ya kuswali swala ya kuomba mvua. Hili ni jambo la mtawala. Au atatoa karari kwamba Ijumaa hii misikiti yote makhatibu katika dua zao waombe mvua, au mtu mmoja mmoja. Naam.
Tawala kutoka akasema
Ni sahihi kwa sababu amezungumza jambo ambalo liko ndani ya sheria yetu, isipokuwa tu labda akitoa miongozo ambayo ina khalifu sheria. Anaweza akasema ombeni mvua, akisema tu hivyo alhamdulillah, kila mtu ataomba kwa sheria yake, sio? Lakini akianza kusema sijui wakusanyike mashehe na wachungaji, kwenye hilo hatutamtii. Tutamwambia sisi tuna namna yetu ya kumuomba Allah. Kwa hiyo tunataka mvua iombwe, tulia, sisi tuna namna yetu.